Za penalty ni nyingi kweli kweli, ambazo zimepigwa na jana zimepigwa mbili, unajua Mbeya imepigwa penalty, Dodoma imepigwa penalty.
At least ya Mbeya ilikuwa,
Sasa hivi ukigusa tu mtu kwenye box tuta, mkipishana tu hivi mkamna mpishano wote tu tuta.
at least ya Mbeya ilikuwa penalti. Na wale walibishana, ilikuwa ni 50-50. Yaani unamuona mchezaji wa Dodoma anatoka huko, Fountain Gate naye anatoka huko.
Ndio,
Yule mchezaji wa Dodoma akaenda chini.
ndio.
Baada ya kwenda chini, nafikiri muamuzi kuna kitu alikiona. Mi ndo maana nakuwaga muumini sana wa penalti, nikiona contact ya mguu, aidha mchezaji kamvuta, lakini kulikuwa kuna ile contact ya 50-50. Yaani mmepishana hivi, huwa siafiki mambo.
Mambo mengi, ligi imeshakuwa ngumu, mambo mengi.
Ligi ishakuwa ngumu kweli.
Sawa, lakini ukiliangalia hili tutakuja baadaye kumsikia hapa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi kalitolea neno. Penalti zimekuwa nyingi sana na mtazamo wa wengi ni kwamba penalti nyingi zinazotolewa ni penalti nyepesi, yani miguso tu ya kawaida, unakuta mwamuzi kashaeka tuta.
Sana.
Kwa hiyo unamuona kocha wa timu ya Fountain Gate kutoka Kenya namna alivyozungumza jana, namuonea huruma kwa sababu ametoka kupigwa fine juzi na kuonywa, wanaweza wakamfungia sasa. Lakini yeye amesema, akasema potelea mbali, lakini ligi yetu inapokwenda haiko sawa sawa. Kwa hiyo tunaweza kuchukulia kama ni maoni, lakini mwisho wa siku sio jambo zuri kwa sababu kanuni inamkataza. Tutakuja tuzungumze na tumsikie mwenyekiti anasemaje.
TikTok, Capital E.
93.7 EFM Mtwara.
Asante sana msikilizaji wetu kutoka Mtwara ambaye anatufuatilia kwenye EFM kwa sasa. Ni game plan ya EFM kila siku za Jumapili, watu wanaanza saa 7 mpaka saa 9 za mchana. Mimi naitwa Abdulrazak Majid, niko hapa na Limei. Tazungumza naye mengi ambayo tunayazungumza kwa siku ya leo, na kubwa tunatazama ligi kuu soka Tanzania bara. Nilikwambia nimezungumza na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi na kuhusiana na hizi penalti nyepesi.
Muzi
Umesema hapo kwamba penalti nyepesi, wewe umesema penalti rahisi, atuweke nyepesi.
ni rahisi. Atuweke nyepesi, ni rahisi sana.
Nyepesi bwana. Haya, tumsikie mwenyekiti anasemaje, kwa sababu zimekuwa nyingi sana hizi penalti ambazo zinatolewa mikwaju bwana we, ambazo zinatolewa na waamuzi kwenye mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwani ile faulu ikifanyika katikati ya uwanja refari hapulizi ya mwanzo wapi, sinapigwa pale pale palipotokea.
Ndio.
Sasa ukifanya kwenye 18 basi nayo kwenye kidoti.
Lakini zamani mwenyekiti, ilikuwa kuna bana ile nyepesi mwamuzi anaweza akapeta akatumia busara, lakini sasa hivi mtu akiguswa tu watu wanaweka tuta.
Na ndio tulikuwa tunawaelekeza sana wasimamie sheria 17, au sivyo lawama zinakuwa nyingi upande wetu.
Ndio.
Watu wawajibike bwana.
Ndio.
Sisi tunashukuru mnaanza kutuelewa na wadau mnaanza kuelewa. Ligi imefikia patamu hiyo. Ligi namba 6 bora Afrika sio mchezo.
Leo kuna mechi pale Kigoma. Najua una majukumu hapa mjini, lakini kuna mechi Kigoma inavuta hisia za mashabiki, Mashujaa ya Kigoma pale nyumbani, lakini pia wanacheza na wananchi Yanga, mechi ambayo inatazamwa zaidi leo kuona itakuwaje. Vipi waamuzi wa mchezo wa leo, labda watu wangependa kuwafahamu kidogo,
Mwamuzi wa mchezo wa leo ni Hussein Athmani kutoka Katavi, Charles Simon kutoka Dodoma na Komba kutoka Kilimanjaro.
na wala una wasiwasi nao hao vijana wako?
Mimi sasa hivi sina wasiwasi na vijana wangu, wanasimamia sheria 17 vizuri kabisa.
Sawa, lakini ligi ni bandika bandua. Tukimaliza leo, kesho Jumatatu tuna big match ya Mzizima Dabi kati ya Azam na Simba, Simba na Azam, Benjamin Mkapa, Simba mwenyeji. Labda pia waamuzi wa kesho ni wakina nani? Labda
Kesho kuna Ahmed Arajiga, Mohamed Mkono na Kasim Panga.
majembe kabisa hayo.
Na hakuna wasiwasi, hayo ndio majembe ya TFF, majembe ya kamati ya waamuzi na majembe ya Watanzania walio wote.
Tathmini yako sasa, labda neno lako labda kwa hizi mechi mbili ambazo mashabiki wanahisia nazo sana, unajua tena mbio za ubingwa zimekuwa nzito.
Mimi nawaambia heri tu waamuzi wangu na kuwasikiliza kutumia sheria 17 za mchezo, kanuni na taratibu zote. Ila nawaasa tu wadau wenzangu wa habari, wadau wenzangu wenzangu wa michezo wote nchini, tuombee sana. Mpira wa miguu ni mpira ambao unatazamwa na watu waliokuwa wengi, na wengi wanahitaji matokeo, na matokeo kila mmoja anamridhisha. Tokeo lolote la kufungwa timu haikubali, wadau hawakubali, lakini tuwe wavumilivu katika matokeo ya dakika 90 tu. Pamoja tuyajenge. Na kushukuruni sana EFM.
Asante sana. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Tanzania, na sisi tunamshukuru sana. Ushirikiano wake ni mkubwa kwetu, kwa hiyo ni jambo kubwa. Na ametaja pia waamuzi ambao wanakwenda kuchezesha mechi hizi.
Muzi. Nimependa.
Mwamuzi wa leo ni Hussein Athmani huyu kutoka Katavi. Hussein Athmani kutoka Katavi ndio anachezesha mechi ya leo pale Kigoma.
Ndio.
Lakini waamuzi wa kesho wote wenye beji za FIFA wakiongozwa na mwamuzi Ahmed Arajiga.
Nimependa. Nimependa. Kasema kwamba ni kasema hawa ni majembe wetu.
Mechi ya Azam na Simba. Majembe.
Yaani ni kwamba kuna A-list ya waamuzi kwa sasa.
Hapo kuna Mpanda, kuna Mohamed Mkono, Arajiga.
Mkono na Arajiga. Yaani kwa tafsiri yake ni kwamba kuna A-list ya waamuzi ambao wanapaswa kuchezesha michezo mikubwa ya Mzizima Dabi, Kariakoo Dabi.
Kesho hiyo. Ndio.
Kwa kuna waamuzi ambao wana maamuzi sahihi. TFF wanawaamini, bodi ya ligi inawaamini, hata wananchi pia wanawaamini.
Ndio. Sawa, tunaitazama Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Tanzania, unayo nafasi pia ya kuweza kuchangia kwenye yale ambayo unayasikiliza, lakini nikwambie tu shukran sana mwanafamilia kwa kuwa nasi kwenye game plan ya EFM. Nikwambie pia leo Jumapili na kila siku za Jumapili huwa tunakutana furaha ya kujumuisha mziki mzuri, nyama choma na vinywaji baridi kabisa. Na leo bwana, game ya kwanza ya Mashujaa na Yanga, Mashujaa akiwa nyumbani, nataka itazama pale G Sports Bar Mbezi, daraja la Nyambizi, karibu kabisa na roundabout ya White Sands. Njoo tule nyama pale, kuanzia mambo yameshaanza toka saa 4 asubuhi na tunakwenda mpaka saa 6 usiku. Tunakutana pamoja pale kila siku za Jumapili. Tunakutana G Sports Bar Nyambizi. Ndio ni sherehe ya nyama choma. Sasa hivi watu wanachoma choma, mimi nimetoka pale. Unaweza ukapita pale ukachoma nyama, lakini pia ukapata nafasi ya kutazama kabumbu kwenye big screen ziko pale, kujumuika na watu wengine pale G Sports Bar Nyambizi, ili mambo yaweze kukaa vizuri kabisa.
Michezo na sawia.
Ndio mambo yanapendeza. Nitakuja nikupe ujumbe mwingine, lakini bado tuna mengi ambayo tunayo. Na leo Mashujaa na Yanga, mechi ambayo nzito pale Kigoma bwana.
Na Yanga nzito,
Simba na Yanga wakienda wakishinda, wameshinda kweli, lakini mechi ikiisha watu wako hoi.
goli moja.
Ni moja ya timu ambayo huwa ina visumbua sana vigogo pale Kigoma.
Ya.
Hata kama Simba anapata pointi 3 au Yanga anapata pointi 3, alama 3, lakini bado huwa kuna upinzani mkubwa wanauonyesha, na timu wanayo. Wametoka kumfunga Pamba mechi iliyopita Mashujaa, wanakutana na wananchi Yanga ambao nao walitoka kushinda pia mechi yao ya mwisho. Ni mechi ya kibabe sana hii.
Mashujaa akiwa kwao wanakuwaga ni timu ambayo ikiwa nyumbani kwao inakuwa na safu bora ya ulinzi. Simaanishi kwamba hata wakiwa away wanakuwa hawana safu bora ya ulinzi, lakini wakiwa nyumbani huwa wanazisumbua sana hizi timu Simba na Yanga. Utakumbuka Simba alipata bao dakika za mwishoni sana kupitia Mukwala. Young Africans pia hata mechi ya nyumbani pia ambayo Young Africans alishinda mabao 3-2 pia alishinda kwa tabu. Timu Mashujaa ina walinzi wenye uzoefu. Pale nyuma kuna Ame ambaye amewahi kucheza Simba, Coastal Union, mchezaji fulani hivi ambaye ana sifa ya uongozi, ni beki mzuri ambaye hata national team mara kwa mara amekuwa akiitwa, kina Carlos Plotas, wachezaji wengi ambao wana uzoefu na ligi kuu na wanajua ni aina gani ya mechi. Hii ni mechi ya kutafuta alama tatu, hii ni mechi ya kutafuta sare, kutokana na aina ya opponent ambaye wanakutana naye. Kwa Young Africans ambayo kwa sasa inahitaji kutetea taji lake la ligi kuu, Young Africans ambayo kwa sasa ina mpinzani mzito ambaye kila siku anashinda mechi zake, inahitaji alama tatu. Yes, ina wachezaji wengi wazuri ambao wana uwezo wa kuipatia alama tatu Young Africans, lakini je, unacheza na mpinzani gani?
Ndio.
Mpinzani ambaye ukiwa nyumbani kwako ulimfunga kwa tabu mabao 3-2.
Lakini leo hii unaenda kucheza na huyo huyo mpinzani, unaenda kwake na kwake sio rahisi kumfunga.
Kabisa. Na umezungumza kikosi cha Mashujaa.
Ndio.
Nikiangalia kikosi cha mwisho ambacho kilicheza dhidi ya Pamba, Montari golini, golikipa mzuri sana ambaye ni nahodha pia wa timu.
Ndio. Ndio.
Katika moja hizi mechi unakutaga magolikipa wanakuwa mashujaa, manake wanaokoa sana michomo.
Ndio.
Huyu ni mmoja wa golikipa ambaye najua atawapa wakati mgumu sana Yanga, Montari. Lakini ukiangalia pembeni Gamal Mwakinyuke, uzoefu mkubwa sana.
Mwakinyuke ya. Uzoefu mkubwa.
Abdul Malik katikati pamoja na Mtui.
Mtui
Mtui toka enzi za Ruvu Shooting, uzoefu ni mkubwa sana, yuko mpambanaji kweli kweli.
yuko vizuri sana.
Kwa hiyo Abdul Malik pale nyuma pamoja na Mtui ni wapambanaji. Kiungo Dunia,
Ndio.
moja ya viungo wazawa wazuri sana, Stambuli.
Bila shaka yuko vizuri sana. Stambuli, stop.
Bwana, kuna mtu anaitwa Cheda. Cheda moto sana pia, lakini Lianga, Dani Lianga uzoefu mkubwa sana.
Lianga Dani ana uzoefu mkubwa wa ligi kuu.
Kibaya kwa Mtibwa huyu, kumbuka naye Jafari Kibaya uzoefu mkubwa.
Kibaya. Ndio.
Lakini Karie atakosekana leo.
Seif Karia atakosekana.
Lakini alianza katika mechi iliyopita.
Ngushi.
Huwa anaingia kijana Ulomi, ana moto sana, David Ulomi.
Ulomi, David Ulomi, ya.
Kwa hiyo na watu wakina Protus na wengine Walofudu, Mtumbuka na wengine wengi tu ambao wanatengeneza kikosi cha Mashujaa chini ya mwalimu wao Mohamed Bares.
Na
Tumsikie Mohamed Bares kwanza, alafu tutakuja tuzungumze.
tumsikilize kocha bwana. Ndio.
Na sisi tunataka alama tatu. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mchezo mgumu. Kwa kila mmoja anasema kwa lile ambayo analiona. Na huu ni mpira. Kwa hiyo mpira unaenda kwa matumaini ya kuwa utapata matokeo. Kwa hivyo naye anayo kauli hiyo kama kuwa anahitaji point tatu. Lakini na sisi kwa upande wetu tukiwa nyumbani tunahitaji alama tatu. Mikakati ni game plan.